Utafiti mpya kutoka Chuo Kikuu cha Boston kilichopo nchini Marekani unaonyesha kwamba wanawake wanaoweka dawa kwenye nywele, yani hair relaxers, zaidi ya mara mbili kwa mwaka au kwa zaidi ya miaka 5 wanaweza kuwa na ongezeko la 50% ya hatari ya saratani ya mfuko wa uzazi. Je, unatumia dawa za kulainisha nywele mara kwa mara? Kama jibu ni ndio, kuna jambo unapaswa kulijua na huenda likabadilisha kabisa mtazamo wako kuhusu uzuri na afya. Karibu katika simulizi za Fatma Benard, na leo nataka nikupe tahadhari muhimu ambayo huenda hukuwahi kuisikia kwa uzito unaostahili.
When we actually look at the rates of uterine cancer in Black women compared to white women, Black patients are often diagnosed at a more advanced stage of uterine cancers compared to white patients. And when we also look at patients and compare them stage by stage, what we find is that Black patients have decreased survival rates or lower cure rates compared to their white counterparts.
Huyo ni oncologist, yani daktari aliyebobea katika uwanja huo wa saratani kutoka Marekani. Ameeleza juu ya athari za dawa za kulainisha nywele zinavyoleta athari katika afya ya mwanamke na kupelekea hiyo saratani ya kizazi. Utafiti mpya unaonyesha kwamba matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kulainisha nywele, hasa zile zenye kemikali kali, yanaweza kuongeza hatari ya kupata saratani ya kizazi kwa wanawake. Ndiyo, umesikia vizuri, saratani ya kizazi. Lakini si saratani tu. Dawa hizi mara nyingi huwa kemikali zinaweza kuvuruga mfumo wa homoni mwilini. Hii inaweza kuleta athari kubwa kwenye uwezo wa uzazi na hata husababisha mabinti kubalehe mapema sana kuliko kawaida. Wengine hupata matatizo ya homoni ambayo huathiri afya yao kwa miaka mingi bila kujua chanzo. Na kama hivyo haitoshi, mara nyingi dawa hizi huunguza ngozi ya kichwa, vidonda hutokea, nywele hukatika, na wakati mwingine uharibifu huo wa kudumu. Kuwa na mzio, kuwashwa, uvimbe na vipele vikali navyo ni miongoni mwa athari zinazotokana na matumizi ya bidhaa hizi kwa muda mrefu.
Binadamu ni zao la asili, ni zao la natural. Yaani tulivyoumbwa, tuliumbwa kutokana na tuweze kuyakabili mazingira yetu. Kwa hiyo mwanadamu ili awe salama lazima aweze kuadapt au aweze kuyatumia mazingira yake. Sasa tukija kwenye swala la nywele, nywele ni urembo, kila mtu anataka kupendeza, kila mtu anataka kuonekana mzuri. Ngozi yako pia unataka iwe nzuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunafanyia kazi sana ili kuweza kuwa na muonekano mzuri. Lakini hizi chemical tunazotumia au product ambazo zina kemikali, tunasema chemical base, zinaingilia sana ule mfumo halisi wa miili yetu. Kwa sababu mwanadamu nilivyosema ni asili. Unapotumia kitu ambacho sio asili kinaenda kupambana na kile ambacho ni asili, kwa sababu havitakubaliana. Na unapotumia vitu ambavyo dawa ambazo zinalainisha nywele, zinafanya nywele kubadilika, maanake zile product au vile vitu tunavyotumia vina kemikali. Na kitu ambacho kikubwa kimekuwa kinaendelea ni mwingiliano mkubwa wa kemikali kwenye miili yetu na kubadilisha mfumo mzima wa hormones.
Najua tunapenda nywele laini, zinazong'aa, zinazoeleweka kirahisi, lakini tunapaswa kujiuliza, je, thamani ya urembo huu ni afya zetu? Zamani mabibi zetu walitumia mafuta ya nazi ya bahati sauda, asali na mimea mingine ya asili, zililainisha nywele bila hatari, bila kemikali na bila maumivu ya baadaye. Leo ninakutia moyo, tafuta mbadala wa asili, lainisha nywele zako kwa upendo, si kwa sumu. Afya yako ni ya kipekee, usiweke rehani kwa uzuri wa muda mfupi. Fatma Benard, Asam Online TV.